فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema kwamba naomba unieleweshe juu ya jambo la kuunga kizazi, yani ukoo, maana yake faida na hasara kwa asiyeunga ukoo na mambo kama hayo kwa jumla. Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Silatu rahmi amrun qad amara Allahu ta'ala bihi wa amara bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kuunga udugu au kuunga ukoo ni jambo ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na pia ameliamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika surati Nisa ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kumwogopa yeye na kuwa ni watiifu katika sheria zake kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Amarna bitaqwallahi bitaqwahu subhanahu wa ta'ala, walakin ma'a dhalika ataf biqawlihi wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ay wattaqul arhama an taqta'uha. Na akasema kwamba mwogopeni Allah mtukufu ambaye munaombana kwa ajili yake, na vile vile ogopeni sana al-arham, yani ukoo au jamaa, kuwakata, msije kuwakata jamaa zenu. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za Qur'ani nyingi amezungumzia habari ya kuunga udugu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, na mpe kila mwenye ukaribu haki yake ya ule ukaribu wake, na aliharibikiwa njiani pia mpe haki zake, na mtoto na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki mbalimbali mpe, maskini wale masikini wape haki zao. Kwa hivyo ni katika kuunga vile vile ule udugu wa Kiislamu, lakini kuna udugu ule ambao ni wa damu vile vile, nao pia una haki kubwa na wajib kisheria kuungwa. Na hadithi pia zimekuja mbalimbali, mojawapo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yoyote anayetaka kuongezewa baraka katika umri wake na wasaa katika riziki yake, basi falyasil rahmahu, amuunge udugu ndugu yake au jamaa yake. Hayo yote ni katika miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika surati Muhammad pia zimekuja aya, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, Je, mnaonaje nyinyi ikiwa mtatawalia mambo na kusimamia mambo ya watu, ndiyo kwamba mufanye ufisadi katika ardhi kwa kuwa nyinyi mmesimamia mambo ya watu na mkapelekea kufanya mpaka kukata zile koo. Basi hao watu namna hiyo ni watu ambao wamewalani Mwenyezi Mungu. Bila shaka rudi katika surati Muhammad utakuta pia aya zimezungumzia kuhusu kuunga udugu. Na makusudio ya kuunga udugu taban, kwanza kabisa ni maarifatuhum, ni kuwajua hao ndugu wenyewe kwanza, kwa sababu kuna watu wanaishi hali ya kuwa hawafahamu hata ndugu zao. Mtoto anakuwa hamjui mjomba wake, mtoto anakuwa hamjui hata ammi yake, hamjui shangazi yake, hamjui manake khalo yake, yani mama yake mdogo au mkubwa. Haya ni katika makosa kabisa kutojuana katika udugu. Lakini vile vile katika silatur rahim ni ziyaratuhum aidan, ni kuwatembelea ziara, kawaone ndugu zako, jamaa zako, watembelee, weka siku maalum au muda wa wasaa uende kuwatembelea hao jamaa zako na kujua hali zao, na kwa uchache sana basi angalau kuwauliza hali zao hata kwa njia ya mawasiliano kwa hatua ya mwanzo, lakini pia uweke wakati maalum khas kwa ajili ya kuwatembelea ukaonana nao uso kwa uso. Lakini vile vile musaadatuhum wa taqdimu yadi al-auni lahum in ihtaju ila dhalik, na kuwapa msaada na kuwapelekea mkono wa kuwasaidia mambo mbalimbali ikiwa watahitajia hilo. Hiyo pia ni katika kuwaunga udugu, na hili jambo la lazima, vinginevyo kukata udugu unapelekea kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala vile vile na kupungukiwa baraka katika riziki na katika kila jambo. Na ndugu hao jamaa ni kila ambaye katika nasaba yenu munakutana, sawaan min jihati al-ab au min jihati al-um, sawa ikiwa ni upande wa baba au ni upande wa mama, hao ni katika jamaa zako wa karibu, una wajibu wa kuwaunga kwa kadiri iwezekanavyo. Wallahu ta'ala alam.